Maĩ marĩa
Nyuaga
ona
nguo cia kwĩhumba ciothe
nowe ũheaga.
Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe
Thorie Ngai wakwa na Mwathani mũira wakwa.
Kwa imani.
Kwa hivyo imani tunayo.
Na katika mambo yote basi
Ni kama vile Mtume Paulo alimwambia Timotheo, chochea karama ya Mungu iliyoko ndani yako. Kwa hivyo imani ukiichochea, tukiichochea inakuwa. Na tunaamini mambo makubwa zaidi na tunafanya mambo makubwa zaidi. UPonyaji, tunaelewa UPonyaji. Kuna watu watakuombea na wana hicho kipawa cha kuombea. Miujiza, kufanya miujiza ambayo tuliona akina Petro akifanya, akina Paulo.
Kwa nini?
Kwa sababu Roho MTakatifu anapeana. Tumeambiwa
vile ye mwenyewe anapendezwa. UNabii.
UNabii ni nini? Si kusema tu kutakuwa na njaa, lakini wakati mtu anasimama mbele ya watu na kutamka neno hilo na kuambia watu, anatabiri, anawatabiria baraka, maisha mazuri. Kwa njia gani? Kwa njia ya UNabii. Na pia kuna huo UNabii, itakuwa hivi. Kwenye mitandao siku hizi naona umeona UNabii mwingi sana. Mengi mimi sisomi kwa sababu unashindwa. Kuna UNabii mmoja ulitoa na nabii mmoja kutoka Embu nikauona. Nikasema tungoje tuone. Uzuri wa manabii wa leo kama manabii wakati wa Musa. Wakati wa Torati ilikuwa ukisema UNabii ukose kutoka unafanya nini? Ulikuwa unapata hukumu gani? Unaanguka? Hapana. Ulikuwa unapigwa na mawe unauawa. Useme Mungu ameniambia. Kama unakumbuka nani akisema? Nabii Elia akisema hakutanyesha. Na akasema miaka 3.5. Kama ingepita hiyo miaka 3.5 na bado kusinyeshe, angepigwa mawe. Lakini wakati ulifika aliitana na mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Nabii wa leo atasema Mungu amesema, Washiko mwaka huu ataenda hivi hivi. Isipotendeka anasema mimi sijui, ni Mungu aliniambia nifanye nini. Siku ya zamani hakukuwa na hiyo nafasi. Nabii akitoa UNabii wa uongo alikuwa na uawa. Ndio sababu unakuta manabii wako wengi siku hizi, na kila nabii na nini. Unaona ati nabii anamwambia Ruto hivi. Hiyo yote mimi sifuati. Kama ni Ruto ameambiwa, siambie Ruto. Sisi akituambia isitendeke, tutajua huo ni UNabii wa uongo. UNabii umetolewa mwingi. Sasa kuna hicho kipawa cha UNabii, KuPambanua roho. Yaani KuPambanua roho, kwa sababu hata mali kama hapa kuna roho anatembea. Na mtu akiongea utaelewa wakati mwingine hiyo roho ni roho gani. Anaweza kuongea mambo mazuri, lakini ushindwe, usikie ukiwa na hicho kipawa, uhisi moyo wako umekatana na hivyo. Na ulize zaidi na ukute kweli haikuwa hivyo, ama ukatane na hayo maneno na huyo mtu.
Kuna lugha. Lugha si tuliona lugha vile zinakuwa.
Mimi naanza kuongea na naongea na lugha ambayo mimi sielewi, lakini ni Mungu anaongea. Na wewe mwingine unapata kipawa cha kutafsiri.
Nikimaliza na wewe unatafsiri.
Watu, kuna lugha na kutafsiri. Karama hizo ni 9. Na tunaambiwa hivi basi katika hizo karama 9. Hizo Roho anapeana vile mwenyewe anataka. Si ati wewe unaomba sana ndio utapata. Unaweza ukakuwa unaomba sana, lakini katika kuomba kwako umepewa huduma ya kuwa muombezi. Sio lazima upate. Hata mtu mwingine atakuja tu kanisani na awe hata hajakaa na awe ana karama.
Roho ndiye anaamua, ndio tumeambiwa Husambazwa kwa kila mmoja kama
Apendezavyo. Vile Roho anapenda anakupa karama. Sasa wewe ufurahie karama yako, uifanyishe kazi.
Amen.
Amen.
Funzo ni hili, karama na ni za kutuongoza katika maisha
zinapatikana. Tukiwa na hizi karama katika maisha tutakuwa na safari nzuri. Tukiwa kanisani na kuna hizi karama,
kwa sababu
tutapata watu wana hekima. Kwa hiyo mtu ana hekima, na tukijua ana hekima ya Mungu, si tutamfuata? Sasa tatizo ni hiyo ushindani unakuja. Watu wanashindana, ai, hapana. Ama mtu amesema kitu ambacho mi akinifurahishi na kataana na yeye. Ai, hapana. Kwa sababu nasema amenigonga, amesema kinyume.
Lakini tunaambiwa nini? Tunapaswa kuzitafuta
kwa bidii hizi karama, ili kusanyiko kama hili tuwe tuna hizo karama. Kuna tafsiri za lugha, kuna lugha na tafsiri zake, kuna miujiza. Na mimi naona hata hapa tunapoomba na kwa imani, tuna imani. Si mnakumbuka wakati tulikuwa tunazunguka hivi maombi? Yeah? Nakumbuka hapa tuliombea mama, msichana wake alikuwa amepotea. Na hiyo wiki hiyo hiyo tukaombea kijana mmoja alikuwa na tatizo shule. Mama yake hata kwenda shule akakuta hata tatizo aliko. Si ni maombi na imani.
Kwa hivyo tuendelee hivyo kuzitafuta na Mungu atatusaidia. Amen. Ya tatu,
WaKorintho 12, 12 mpaka 30. Ni maandiko mengi. Tusomee tu 12, 13, 14.
13, 14.
12, 13, 14.
Kwa maana katika Roho mmoja sisi zote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru.
12, 12.
Oh, turudi hapa 12.
12.
Maana kuwa vile mwili mmoja ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo vivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi zote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru. Nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. 14. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi.
Yeah. Asante. Ya kwamba sisi kama kanisa tunaitwa mwili wa Kristo. Na mwili wetu sisi tunajua una viungo tofauti tofauti.
Na tunaambiwa moja,
lakini una sehemu nyingi, mwili wa binadamu. Kuna wakati nilikuwa nimeangalia kuona una viungo vingapi na nikasoma nimesahau. Nani anajua mwili wa mwanadamu una viungo vingapi? Sababu masikio, pua, meno, nini nini nini. Kuna wataalamu si wamesoma wamejua
kila kiungo, lakini ni viungo tofauti.
Lakini tunaambiwa pia katika huu mwili kuna sehemu zingine ambazo ni dhaifu. Lakini hiyo ati tunaambiwa zile zina dhaifu, zina unyenyekevu, hata hazionekani. Lakini asubuhi tukiamka, kuna zile sehemu tunaangalia. Wale wako na nywele mzuri wana nini, eh? Nakumbuka wakati nilikuwa na nywele, asubuhi lazima ningechana nywele yangu vizuri.
Sasa hata kuna wakati nilikuwa sina kichana kwa nyumba kwa sababu mimi sichanui nywele, zilikwisha. Lakini wakati huo ilikuwa na maana, nionekane niko sawa. Tunavaa nguo vizuri na tunatunza miguu yetu, tunavaa viatu, si ndio? Lakini pia kuna viungo dhahiri ambavyo viko kwa siri. Nani amewahi kuona figo yake? Sifikiri labda picha upigiwe, uambie hii ndio figo yako. Unaona vile iko hivi hivi. Huu ndio moyo wako. Maini yako hivi hivi hivi. Maini tuna moja ama mbili, sijui. Ni moja, ini. Liver.
Ni zaidi ya moja, lakini wanasemanga ni moja.
Sasa tunaambiwa lakini hivyo viungo ndizo za muhimu sana kuliko hivi tunaona. Si umeona mtu hana mkono, hata hana mikono, lakini bado anaendelea kujikimu kimaisha, si ndio? Nani amewahi kusikia mtu hana figo na anajikimu kimaisha? Je, ini? Na umewahi kuona ini? Lakini unapamba masikio na hiyo sikio kesho linaweza likapotea, lakini uendelee, si ndio? Mapua hivyo hivyo. Nilisikia mtu mmoja alikuwa amechomeka kwa sababu sasa wamesoma sana, walitoa nyama mahali fulani wakatengeneza pua, ati wakalishonelea hapa kwa shingo na likakua. Lilipokuwa kiasi kile walitaka wakakata, wakamrudisha pua. Sasa ukimuona na pua, lakini lilikuwa katika ajali ya moto limechomeka. Viungo vingine kama hivyo vinaweza vikarudishwa. Si umeona amekaa bila pua, ni mashimo tu. Lakini we fikiri moyo wako utolewe ati uende utengenezewe mwingine uletewe. Umesikia kisa kama hicho? Hakuna. Na ndio tunaambiwa katika tunaongea mambo ya karama. Kuna karama tofauti tofauti, na katika kanisa tumepewa shughuli na huduma tofauti tofauti, lakini kila huduma ina maana, kwa sababu nisipokuwa na hii miguu sitasema naenda sasa. Si mimi tukiwachana na wadana naambiwa acha niende, tutaonana siku ingine. Na kanyaga moja mguu moja mwingine moja nafika kwangu, si ndio? Lakini kuna mtu hawezi akafanya hivyo. Lakini mguu hutasikia mguu umekataa kwenda, labda uwe uko na tatizo. Nataka kwenda kuona mpira, naona mpira na masikio na macho, si ndio? Na miguu iseme mimi sionagi huo mpira, sitaenda, ikatae kwenda. Hapana. Nikiamua nataka kwenda kuona mpira, mwili wote unakubaliana na wote unaenda. Moyo sije kama moyo ungesema hapana, hutaenda, ukatae kudunda, upige damu kidogo nisikie kuzimia, si nitakosa kwenda? Lakini haitokei hivyo. Basi hata katika kanisa tunaambiwa tuwe na umoja, tushirikiane, kila mtu sehemu yake aishikilie vizuri kabisa, ndio mwili wa Kristo uendelee sawa sawa. Vile sikio hutasikia zikisema ah, sitasikia. Si hata mtu akikwambia unasema hutasikia. Na saa ingine hata unaweza ukasikia hutaki kusikia, hata unafunga. Si ni mikono? Na mikono ikatai iseme ati mimi nataka kusikia. Hivyo ndivyo tunaambiwa mwili tuwe na umoja kama huu. Tunaambiwa nini? Umoja unaonekana katika mwili wa binadamu ni mfano wa kanisa la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Mungu angetaka kuona kanisa likitenda kama mwili wangu, kama binadamu. Kanisa liwe hivyo, na umoja na ushirikiano. Nikisikia ubongo, si niko na ubongo, niambiwe ungefanya hivi hivi, nasema sasa nitakuwa nikikimbia ama nitakuwa nikitembea. Miguu haiwezi kakataa, lazima iwe iko na tatizo.
Lakini hawezi kasema mimi sitembei. Unaona asubuhi nimeamka mapema natembea. Basi tunapaswa nini? Tunapaswa kutekeleza wajibu wetu kibinafsi kwa uaminifu. Mimi nikijua karama yangu na huduma yangu nitekeleze kama mimi, eh? Nisijali mwingine vile anafanya yake na nisiingilie mwingine. Kama mimi nafundisha, nifundishe kwa uaminifu. Kama wadana hata furahi, nisiache uaminifu wangu kwa sababu najua vile nafundisha na ninajua nimeitwa hivyo. Kama ni kuimba, kuimba. Kama vile tumesema maombi, watu hawakuji, lakini watu kama tulikuwa watu kama watatu, tukasema sisi tutakuwa tukienda maombi. Juzi tukapata wanne, akasema nilikuwa nimekosea, nilikuwa nimeteleza. Tunangoja watu wanaomba, na sisemi wadana, na yeye asikie hata mimi nitakuwa Jumanne naenda maombi, na ule ambaye haendi maombi. Lakini mtu halazimishi, ni mtu kukubali maombi. Watu wote wameitwa kuomba, hakuna watasema kuna wale wa kuomba, hapana. Sawa sawa, amen.
Sawa.
Sasa mambo ya pili ambayo tunasoma ni kuhusu mwenendo wetu katika WaKorintho 14. Mwenendo. Kitu cha kwanza tunaona katika WaKorintho wa kwanza 14 1 mpaka 10, wazi. Yaani tuenende kwa uwazi na tufanye mambo kwa uwazi. Kila mtu anaona vile tunafanya, tunaongea vile tunaamini. Kunakuwa uwazi katika huduma na katika kutekeleza karama hizi, huduma zetu na shughuli zetu katika kanisa. Hebu tusomee Washiko tafadhali, WaKorintho wa kwanza 14 1 2 3. Uwazi. Tuone uwazi ambao unapaswa kuwa.
14:1, 2, 3.
Ndio.
Tusome. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Ndio.
4.
Mpaka hapo 3. Tunaambiwa uwazi ya kwamba huduma ambazo tunatekeleza tunaitekeleza kwa uwazi, kwa sababu tunaambiwa upendo ndio unapaswa kutuongoza, kwa sababu pasipokuwa na upendo ndio mashindano yanakuja. Na tukaambiwa tukiongozwa na upendo tutafute karama hizo za Mungu. Tunaambiwa hivi tukisoma zaidi ya kwamba lugha, mtu anapoongea katika lugha anaongea na Mungu katika roho, hata yeye mwenyewe haelewi. Si umesikia mtu amekono anaongea na lugha tofauti? Wadana anaongea yake, mimi naongea yangu, Gibson unaongea yako. Ukiulizwa umekuwa ukisema nini, unasema mimi sijui, si ndio? Kwa sababu ni roho yako imekuwa ikiongea na roho ya Mungu, na hizo zinaelewana. Kwa hivyo wakati tumejipeana katika hiyo kuomba hivyo ni muhimu sana, kwa sababu roho yako inakujua wewe vile uko, si ndio? Sisi tunakuona tu vile unaongea, na kuja hapa na wapatia habari mzuri, mnasema huyo mhubiri amehubiri vizuri, si ndio? Ama mnasema huyo mhubiri ni ovyo, mimi sijui.
Wewe umenipima ukaona mahubiri yangu ni ovyo. Lakini tunaambiwa katika hizo karama, upendo ukituongoza, tunapoongea kwa lugha tujue hatusaidii mtu yeyote. Na ndio tunaambiwa tuchukue nafasi sasa, kama labda baada ya tumeimba, unasikia watu wanaongea, alafu baadaye si watu wanatulia, alafu tutasikia mtu mmoja yeye anaendelea tuna lugha na lugha na lugha na lugha, na wengine wametulia. Anatusaidia hata yeye tu ni yeye anapata faida, lakini anapata faida kwa wakati wetu. Haifai hivyo, ndio tunaambiwa sasa. Ndio tunaongea mambo ya mwenendo. Tunaambiwa mtu ambaye ananena neno, tunaambiwa anajenga, anafariji, na mtu ambaye anaongea anafariji na anatia moyo, hufariji, hutia moyo na hufariji, hujenga, anatia moyo na anafariji. Lakini nikija hapa niwaongeleshe kwa lugha sasa nisikie ati roho, na watu wengine useme hivyo, sasa tunaongea hivi alafu naanza kuongea na lugha pa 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 pa, alafu tena naendelea. Mmepata faida gani kwa hizo lugha? Eh? Sasa hiyo ndio tunaambiwa uwazi, hakuna faida kwako, sababu ni roho wangu, hata mimi sijui nimesema nini. Labda niongee pa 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 hiyo kwa lugha tofauti, alafu mtu mwingine asimame hapo nikinyamaza na yeye atafsiri vile roho amesema. Ndio tunaambiwa mwenendo uwe hivyo wazi, kwa sababu tunaambiwa lugha, unabii ni hiyo kuongea neno. Kuna faida zaidi ya lugha, kwa sababu unapoongea neno ambao unanielewa kama vile tunaongea sasa, na kufariji na kutia moyo, eh? Labda umepitia mambo magumu, lakini nakuambia Roho Mungu yuko pamoja na wewe, sina kufariji na kutia moyo, na pia na kutia moyo na kujenga, unapata nguvu katika maneno yangu. Lakini unabii ni bora, tunaambiwa ndio bora zaidi kuongea maneno ya Mungu ambayo yatajenga mtu. Lakini tunaambiwa unabii ni mkuu zaidi isipokuwa lugha zikitafsiriwa. Unabii ni mkuu zaidi, lakini lugha ikitafsiriwa inakuwa ni unabii. Kwa sababu nikisema Mungu anameniambia niwaambie hivi na niwaambie kulingana na neno lake, mnajengwa, mnatiwa moyo, mnafarijiwa. Nikinena kwa lugha nipate utafsiri, matokeo yanakuwa hayo hayo kwako kama muamini wewe unasikiliza. Kwa hivyo tunaambiwa hakuna faida kanisa lote linaongea lugha, ati watu wote wanaongea bila kikomo, kwa sababu tukifanya hivyo itakuwa ni kama vyombo vya muziki. Si kuna vyombo vya muziki? Wakati tutapata, sisi bado hatuna, eh? Wakati tutakuwa tuna keyboard, washiko wanapenda sana tuwe na keyboard, eh? Tuwe na keyboard na ule anacheza. Mahali tulikuwa mazishi nikakuta kijana jirani wangu anacheza vizuri sana, nikasema hata si ingekuwa mzuri tukiwa mtu kama huyu. Labda governor huko atakuwa anacheza drums, sijui, eh? Gibson na yeye anapenda gita, atakuwa anacheza gita. Lakini si tutasikia hizo sauti zote. Lakini tunaambiwa tunapoongea kwa lugha hatujui ni nini tunasema, tunakuwa ni kama tu vyombo bila sauti yake kusikika. Utamu wa gita usikii. Kwa sababu tuseme nikicheza keyboard kwa nguvu na gita kidogo, Zote zinachangana, hata hutajua ni nini inachezwa. Ndio tunaambiwa basi sasa, iwapo kuna zungumzwa yote hatuwezi tukaelewa ni nini. Kwa hivyo ndio tunaambiwa kuwe na uwazi, ndio mtu akiongea tunajua amesema nini. Kama ni lugha zake ameongea za kibinafsi ni sawa, aongee hizo ni sawa, hatubishani nayo. Lakini wakati wa kuongelesha kanisa si katika lugha, lazima lugha zitafsiriwe. Bila kutafsiri hazina. Na funzo ni hili, Roho MTakatifu ni roho wa uwazi. Akifanya kazi anafanya kwa utaratibu mzuri na inajulikana ni nini anasema. Kwa sababu sasa mimi nikisimama hapa niangalia hapa nianze ni nene ni nene ni nene kwa lugha, hakuna kitu nimewafaidi. Si mtashindwa ni nini nilikuwa nasema. Lakini tunaambiwa pasipo na uwazi machafuko yanafuata. Na hiyo ndio elimu ile Paulo alikuwa anasema watu waelewe Mungu vile anafanya kazi. Siri za Mungu hatuwezi tukazijua, lakini tunaweza kuelewa na kutembea pamoja naye kwa sababu anatufunulia siri zake na tunaweza kuzizungumza. Amen.
Amen.
Alafu tunaambiwa kitu kinaitwa ubora. Bora. Tunajua kitu bora ni kitu kizuri, kitu tunatafuta, si ndio? Ni jambo bora kama Gibson ungekuwa na nduthi ama gari sasa, ungefurahi. Lakini tunaambiwa kuna kitu bora. WaKorintho wa kwanza 14 11 mpaka 19. Somee tu 11, 12, 13.
11, 12, 13.
WaKorintho wa kwanza 14.
Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Vivyo hivyo nanyi na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa sababu hivyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu.
Mpaka hapo, mpaka hapo. Ya kwamba anasema hivi Paulo katika hayo mambo yote, ya kwamba yeye anaomba na kuimba kwa roho na pia katika ufahamu. Kuna wakati anajikuta anaongea tu lugha, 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 na pia anaimba lugha, wimbo unaingia kwa roho. Tumesema lugha ni roho yangu inaongea na roho ya Mungu, eh? Kwa hivyo, lakini pia akasema pia anatumia ufahamu. Si saa yote tu kuomba katika lugha, lugha, lugha na kuimba katika lugha. Kuna wakati pia anaimba katika kufahamu, kama nyimbo ambazo tunaimba hapa, eh? Wewe fikiri kama tungekuwa tukija hapa tunaimba tu kwa lugha, tungejua ni nini tunasema? Hatungejua. Hata tungepata huo uhuru ama baraka ambayo tunapata kwa kufahamu nini tumeambia Mungu. Tumeambia Mungu yeye ni nani? Si tunasema Mungu hakuna anastahili kuabudiwa kama wewe. Si tunaimba wimbo kama huu? Naye anajua na tunajua. Kwa hivyo anasema ni kama vile vyombo tuliongea mambo yavyo, ya kwamba hebu tuongee kitu kinaeleweka, tutafute sana hiyo. Anasema Hata kuongea lugha, yeye unasikia amesema anatumia lugha na pia anatumia roho, anabadilishana kulingana na wakati. Akasema nikija kanisani, siji kanisani kuongea lugha. Nikiongea lugha ni kwa huo muda mfupi, lakini muda mrefu afadhali niongee kitu nafahamu. Yote anabadilishana kulingana na vile Roho amembariki na wakati ambao yuko nao. Baadaye ulikuwa unafanya kazi kwa Muhindi. Wewe fikiri ati Roho aje wakati wa kazi unainua mikono na fanya muda gani kwa hiyo kampuni? Sitafutwa kwa sababu umekosa mipaka. Ni sauti wanasikia ambayo hawajui ni sauti gani. Ndio hapo anasema nataka sauti yangu isikike. Hebu chombo kile tuko nacho, kama ni zeze gita, tunajua ni gita. Ndio anasema kuhusu kuongea kwa lugha, ati anawashinda WaKorintho wote. Amesikia wakiongea, si labda vile tunaongea, labda kuna mkutano watu wanaongea kwa lugha. Anasema mimi naongea kwa lugha kupita nyo WaKorintho nyinyi wote. Sijui alipima aje, lakini si ni mtume. Anajua vile alipima na akajua hata hawa ijapokuwa naongea kwa lugha, mimi nikianza kuongea kwa lugha na yeye naingia kwa roho vile tumeielewa, naweza nikaongea labda masaa 5 mfululizo ama masaa 6, wengine dakika 10, labda saa 1 mtu anaongea. Kisema na washinda wote. Lakini anasema si kujigamba, anasema lakini nikija kanisani, umesikia vile amesema, nikija kanisani afadhali niseme maneno 5 yale watu wanaelewa zaidi ya maneno 10,000 kwa lugha. Unaelewa vile anasema? Tukiwa kanisani ndio mwenendo. Kanisani si hapa pakuja. Ulisema kuna neno Washiko alitumia mkutano tulikuwa kuiturura, eh? Siku ni kujitoa kabisa, kujiachilia. Kujiachilia huko hatujiachilii katika kanisa. Hiyo tunajiachilia mahali petu.
Ama kushindana kuomba.
Si ndio hiyo? Ni kama kushindana hiyo. Hatushindani. Na ndio akasema afadhali mimi nikija hapa kanisani niongee maneno 5, na nimejaribu kufikiri maneno 5. Nikija hapa niwaambie. Yehova Bwana Mungu ni mweza yote. Ni maneno kama 5, si ndio? 5. Mungu ni mweza yote. Mungu ni mweza yote, maneno 4. Ati afadhali aje waambie hivyo badala ya kuongea 10,000 kwa lugha. Sababu 10,000. Nakumbuka siku moja katika mitandao mtu akanitumia mtu anaomba kwa lugha. Anaongea para pa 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 para para para. Nikafuta tu hiyo mara moja. Kwa sababu hainisaidii. Na wewe alinitumia nikamwambia, nikamwandikia maandiko haya kwa sababu najua. Ati afadhali niongee maneno 5 kwa ufahamu yale utaelewa baada ya maneno 10,000. Sasa kunitumia hiyo ati mtu anaongea kwa lugha inanisaidia nini? Na hakuna tafsiri, ni lugha tu, anapiga nini, anapiga lugha kabisa. Lakini ni yeye na ndio hata mtu akinitumia mimi maombi, sinaona ikitumiwa watu maombi ati na wewe unasoma hilo ombi, mimi sisomagi hiyo ombi. Kwa sababu kujiombea mwenyewe, kuambia Mungu. Si vile Washiko ameandika ombi lake na mimi nirudie. Ati ukirudia ili ombi utabarikiwa. Kwa nini? Nani amekuambia? Si mimi niombe Mungu vile najijua. Ndio akasema afadhali niongee maneno 5 yanaeleweka baadaye 10,000 katika lugha. Ni mwenendo, na hiyo ndio tunaita kiasi katika mambo. Nakumbuka tulipokuwa Rwanganga, kuna mama mmoja alitaka wakati watu wanaomba, Yeye anabaki akiomba. Si tukishaimba wimbo tunaomba, yeye anabaki. Nikaambia mtu mtulize huyo. Nikaambiwa ati nasimamisha nini? Roho. Sasa kama kanisa lote limenyamaza, mbona wewe washiko wewe uanze kuomba mambo yako? Eh? Si mahubiri, si unabii unapatia kanisa. Unaambia Mungu, unajua, naomba unifanyie kwa sababu wewe uko nini na ni yangu binafsi. Huko ni kukosa nidhamu. Na ndipo Paulo akasema yeye ana nidhamu, na ndio akaongea ufahamu ya kwamba mi najua kanisani niongee maneno matano badala ya nije niombe dakika 10 katika lugha ama 15 niinue mkono bararara. Na nimeona hiyo tabia. Nakumbuka mahali tulikuwa Mashakaya, tumeenda maombolezo, eh? Si kanisa tunaimba. Na hiyo huyu mhubiri yuko pale mbele anaendelea na lugha zake. Na kanisa haliko. Tuko ushirika mmoja. Nikashindwa huyu mtu wa kisomo chake kimepungua. Angejua hapa si kwa hiyo maombi unaomba kwa lugha, wakati watu wengine kwa ufahamu ama wanaimba kwa ufahamu na we uko kwa lugha zako. Hiyo ni yako kibinafsi. Lakini kanisani afadhali usimame, maana maneno matano ndio Paulo alisema watu wanaelewa, unawasaidia. Hata ukiambiwa toa ushuhuda useme mimi namshuhudia Yesu Kristo kwa sababu ni mwokozi wangu, na ukae chini. Hiyo itasaidia uadilifu. Si hata hapa katika Jamhuri yetu ya Kenya tuna kamati ya uadilifu ile inaitwa EACC, eh? Desturi ama adabu na uadilifu, eh? Sasa ndio tunaangalia uadilifu ambao tunapaswa kuwa katika tunapotumiwa katika karama na tunapotafuta karama. Hebu tusomee 20, 21, 22, mistari mitatu tu.
12.
14, 20, 21, 22. Tuko 10 na nini juu ya mwenendo. Tunaona mwenendo ambao tunafaa kuwa nao.
Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha zingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. 22 na 3.
22, ufike tu hapo 22, asante. Tunaambiwa kuhusu hizi karama ya kwamba tunapoongea kwa lugha, hiyo ni ishara kwa sio amini. Tunaambiwa hivi, Wakorintho wanaombwa kwanza wasiwe watoto katika ufahamu, lakini katika uovu wawe watoto. Tunaambiwa nini? Sijui tunaambia mtoto aache utoto, si ndio? Hata mtu mzima anaambiwa wewe acha sasa kama mimi ukiniambia niache utoto, si nitaona umenidharau sana. Lakini Wakorintho wakaambiwa hivi ya kwamba katika maovu wawe watoto. Vile mtoto hana maovu ndani yake, eh? Hata akifanya kitu La kuchuna mtoto mwingine ni nini? Ni vibaya. Na utaona ameacha. Akigonga mtoto mwingine unamchuna, unamwambia unamgonga kwa nini? Na ataacha kwa sababu hana uovu ndani yake. Eh? Lakini Gibson akiamua yeye ni kupigana na watu ama ni kuiba, utamkanya, lakini yeye ni mtu mzima, anajua hivyo ndivyo ameamua. Kwa hiyo tunaambiwa katika uovu tuwe watoto. Yaani tukiwa tutakosea, tumekosea kama watoto, hatukukusudia kukosea. Ni ya kwamba ni watoto, hatukujua. Na tukirekebishwa tunaachana nayo, si ndio? Sababu unaweza ukasema neno kwa sababu hujakomaa kiroho, halafu washiko asikie umeongea vibaya, sababu yeye amekomaa. Sasa wajibu wako washiko ni kwenda kuambia ndugu, nilisema umesema kitu fulani, lakini unajua ukisema hivyo watu wanasikia ni kama unasema hivi, watu watasikia hivi. Atasema pole, sio ilikuwa nini kusudi langu. Amekosea, lakini ni katika utoto wa imani. Ndio tukaambiwa uko na maswali, unaibua maswali badala ya majibu, kwa sababu anasema kitu ingine, vile anaelewa Biblia. Paulo hataki hivyo na hawataki wa Korintho. Lakini tumesema ufahamu ni nini? Kuwa na ufahamu ni kuwa na elimu, si ndio? Tunaenda shule, ndio ukiambiwa leta 10, unajua 10 maana yake, eh? Unasema hapana, hapa ziko 5, hatuwezi tukapata 10, kwa sababu unaweza ukahesabu hizo, hujui kuhesabu. Si hata ukiambiwa leta gunia 10, eh? Wewe utaenda tu kuleta zile ziko. Waambiwe hizi ni 5 umeleta, ni zote ziko, ungeniambia. Sasa ndio hiyo ufahamu tunaambiwa hapa, uadilifu, ya kwamba tuwe watu. Uadilifu ni kuwa watu wa kweli katika yale mambo tunafanya, na kuwa watu wa kweli katika mambo ambayo tutafanya yatatokana tu na elimu, tukiwa na elimu mzuri, eh? Na tumeikubali, tumeipokea. Si unaona watu wakiwa atakuwa jaji anaenda kutahiniwa, eh? Anaitwa kwa kamati fulani, eh? Anaulizwa maswali maswali, si ndio? Nakumbuka wakati mmoja kulikuwa jaji mmoja katika Kenya alikuwa na cheo kikubwa, eh? Lakini ikakuwa kwamba wote watachunguzwa, eh? Kwa sababu ilikuwa tumetoka kipindi kibaya sana wakati wa Moi, kipindi kibaya ambapo haki kulikuwa hakuna. Wakasema majaji wote wachujwe, ilikuwa mchujo, eh? Na alikuwa anaulizwa maswali, na mwingine akiulizwa swali anashindwa kujibu, anaulizwa wewe, si ulijua sheria inasema hivi hivi, eh? Mtu akafanya hivi hivi na wewe ukasema hakufanya ilivyofaa. Kwa nini? Jaji anashindwa kujibu. Baadaye ikatolewa orodha, akaambiwa hawa hawafai kuwa majaji kwa sababu wametahiniwa, wameonekana hawafai. Wamekosa nini? Uadilifu. Mtu anajua, lakini anajua nikiamua hivi nitapata nini? Hii. Kwa sababu utauliza mtu, mbona ukaamua hivi? Huyu mtu alisema hivi, akakuja mbele yako, kesi yake ilikuwa hivi hivi hivi, wewe ukaamua hana kesi, kwa nini? Sasa huo ndio uadilifu ambao tunapaswa kuwa nao, na uadilifu